Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Unaambiwa pakicha unasikia mengi, lakini pia pakicha utaona mengi. Ya ulimwengu huwa ni mengi sana, na ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hakika kila siku ni siku ya kuona mengi na hivyo, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kuamka salama na kuianza wiki vizuri kabisa. Lakini wewe mtazamaji wa PONCIAN TV, karibu sana kwa taarifa zetu mbalimbali. Muda huu taarifa ambayo nakupatia ni kuhusiana na ndugu wabaini ndugu yao yupo hai baada ya kukabidhiwa na hospitali akidaiwa kuwa amefariki dunia. Kulikoni? Taarifa hii inatokea kule mkoa wa Kigoma ambapo tunaambiwa kwamba ndugu wabaini binti yao yupo hai muda mfupi baada ya kukabidhiwa mwili wa binti huyo kwa hatua za mazishi, ikiwa ni baada ya daktari kuthibitisha kifo chake. Binti huyo Selina Michael mwenye umri wa miaka 17 mkazi wa mtaa wa Butunga alipelekwa katika hospitali Baptist kupata matibabu na baadaye familia kuarifiwa na mganga wa zamu kuwa binti huyo amefariki dunia. Wazazi wa binti huyo wameeleza kuwa chanzo cha binti huyo kupelekwa hospitalini ni baada ya kuanguka ghafla alipokuwa akishuhudia vurugu zilizokuwa zikiendelea nyumba ya jirani. Aidha, mganga mkuu mfawidhi wa hospitali hiyo James Chausa amekiri kumpokea binti huyo na kwamba mganga wa zamu wa siku hiyo Kasiani Ndilaliha alimpima na kubaini kuwa tayari amekwisha poteza maisha. Inadaiwa kuwa binti huyo alipoteza maisha kwa nguvu za giza na wakati daktari anampima hakuwa na mapigo ya moyo. Mtazamaji wetu wa chaneli yetu, ni taarifa hii kuhusiana na ndugu wabaini ndugu yao yupo hai baada ya kukabidhiwa na hospitali akidaiwa amefariki dunia. Ukistaajabu ya Musa ndio hivyo utayaona ya Firauni. Binti huyu alikuwa chanzo cha kupelekwa hospitali kama wazazi walivyoeleza ni kuanguka ghafla baada ya kuwa anashuhudia vurugu zilizokuwa zikiendelea nyumba ya jirani yao huko mkoani Kigoma. Unaambiwa ndugu wabaini binti yao yupo hai muda mfupi baada ya kukabidhiwa mwili wa binti huyo kwa hatua za mazishi, ikiwa ni baada ya daktari kuthibitisha kifo chake. Binti huyo ambaye ni Selina Michael mwenye umri wa miaka 17 mkazi wa mtaa wa Butunga alipelekwa katika hospitali ya Baptist kupata matibabu na baadaye familia kuarifiwa na mganga wa zamu kuwa binti huyo amefariki dunia. Katika taarifa hiyo, mimi naitwa Salum Yasin.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.